Anaitwa Khalil Harrison, ni mshikaji ambaye amefanya kolabo kadhaa kibongobongo, tukaanza kumfahamu na kumzingatia kabisa. Umemsikia kwenye Koma Sava mle ndio tuliona kabisa yeah, mshikaji wetu yuko serious kinoma noma, Nesa Nesa pia recently sasa ana trend nayo, lakini hii ni track yake ambayo inaitwa Uzuri Batin ambayo imebeba jina la albamu yake ambayo ametupromise tarehe 31 mwezi wa kwanza ataiachia. Humo ndani yuko mwanetu kabisa Tyler ICU, yuko DJ Exist, usimsahau Mr Nation Things pamoja na Seka RSA Mwensoma. So hiyo ni moja ya track ambayo inapatikana kwenye albamu yake, na hiyo albamu yake ametupromise na akasema washikaji zetu, oya kaeni tayari kwa sababu oya, yani mtaacha kusikiliza hizo nyingine zote, mtamsikiliza yeye tu kupitia hiyo albamu ya Uzuri Batin. Si nimekwisha kuelekeza kwamba kutoka Januari 31 humo ndani kuna miua 7 ambapo mua wa tatu ndio hiyo Uzuri Batin. Mshikaji tumemzungumzia ni kwa sababu nimeona yuko bumper to bumper sana na game ya Tanzania, yani yuko karibu sana na Tanzania. Hata ukipita kwenye Instagram yake unakuta washikaji kibao ambao wameshiriki challenge na nini ni kutoka Bongo, naye anawapost, anashare kwenye Insta stories zake na nini, anaonyesha kabisa ana nia ya kuiteka game ya Bongo. Umensoma, yani unaona kabisa huyu game ya Bongo anaitaka ile ile kabisa, Mnyamwezi Khalil Harrison. Nikasema sawa, moja nika scroll pale nikakutana na moja ambaye alishashiriki moja ya challenge zake huko kwenye track ambazo alishawahi kutoa, ni kutoka Njombe Tanzania, beautiful girl anaitwa Tian Vank. Nikasema Tian, hebu si mzito kidogo atupange kuhusiana na huyu jamaa, anatumia nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba hii game yake inaenda kibongo bongo, kwa ukaribu wao wanavyochat huko kwenye ma DMs, hata kama alivyokuja Bongo alikutana na vitu vingine kama hivyo. Energy kiasi gani anakutana Tian?
Anatumia energy kubwa kuhakikisha kwamba muziki wake unavuma South Africa na Tanzania. Ndio maana unaona ana accept collaboration, anajitahidi kufanya collab na Tanzania kina Diamond ili kuhakikisha nyimbo inasikika nchi zote mbili na nje ya nchi nyingine.
Oh yeah. Fine. Kuna mikataba yote ambayo anaingia na nyie au mnafanya tu kwa sababu mna love naye?
Sijajua kama kuna watu wameingia naye mkataba, but for me nilifanya tu kwa sababu nilipenda wimbo nikafanya.
Fine. Haina noma. Nimepita pale nimekutana na TikTokers wengi na content creators wengi sana kutoka Bongo. Unadhani kuwatumia hawa peke yake au kuwatumia nyie mchezo challenge na nini na nini na nini inatosha kupush game yake kibongo bongo na aweze kupenetrate?
Yeah, of course. Kwa sababu unaona sasa hivi kila msanii anatumia dancers kuhakikisha nyimbo yake inaenda. Yaani kama ni dance imewekwa, ni ile kitu ambayo inasaidia nyimbo sana kuenda, kwamba madansa ni wengi, watu wengi wataicheza, hivyo wanaamua bora watumie dancers na content creators ya TikTok. Yeah.
Okay, fine. Haina noma. So mshikaji wetu ambaye ni shabiki wa game maybe ama piano au muziki wote tu kutoka pande za bondeni pale, ulishawahi kuwa shabiki wa ngoma fulani tikisa tu kuna content creator yote amedance kuna noma, kumbe ngoma linaitwaje, mambo ikushazam nini, au kuangalia title ya ngoma ukaanza ukawa shabiki wa hiyo ngoma kisa tu umeshawishiwa na dancer yote, content creator yote, TikToker yoyote alikushawishi ukaanza kuipenda track. Mimi na list kibao tu huwa naangalia kina Angel pale amedansa, kina nani nani, akina Tiani hao, naona okay, kumbe track kali, ngoja nichukue niongeze kwenye playlist yangu. Sasa na wewe mshikaji wetu, dondoka na comment yako hapo mjini TikTok, Instagram, popote pale ambapo utakutana na hii post, drop your comment. Na wewe mwanetu ambaye unasikiliza live kabisa kupitia 89.1 au application ya Radio Box, chat na sisi kupitia code ya radio na kila kitu kinakaa sawa kabisa. Tuko live. Of course sijamaliza kwenye boda to boda wanangu. Nakumbuka siku moja niwaletea story kuhusiana na mtu mzima Drizzy Drake kuwashtaki Universal Music Group pamoja na Spotify kwa kuipush Not La Kasi ya mtu mzima Kendrick Lamar. Tulisema ile kesi itasikilizwa mwanzoni mwa mwaka huu. Kabla haijasikilizwa tu, yeye na uongozi wake wamefutilia mbali hiyo kesi, wakasema tuna maisha mengine tu yaweze kuendelea. I don't know wamekutana na ugumu kiasi gani, kwa sababu wanasheria walianza kujitoa kwenye hiyo kesi na nini, na baadaye ndio mtu mzima Drizzy Drake akathibitisha kwamba nangu, hiyo kesi hebu tuachane nayo tu, haijalishi Universal Music Group kweli walilipa hizo pesa ili goma liende zaidi na nini, yote kwa yote tuachane nayo tu. So ile kesi imefutwa. Kwa wale wote ambao mlikuwa mnafuatilia mwendelezo, labda nini kitatokea, labda Universal Music Group kuna kesi, kuna shtaka watakuta kesi au kishtaka watakutana nalo, mpaka saizi sawa kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu kesi imefutwa. That is for today speaking about border to border.